Vya habari. Na tukisonga mbele tuzamie hili ambapo wafanyikazi wa chuo kikuu cha Machakos chini ya miungano ya KUSU, UASU na KUDHEIHA wameanzisha mgomo kulalamikia kile wanachodai ni kukosa kupandishwa vyeo, kukosa kupitishwa kwa wafanyikazi wapya na baraza la chuo hicho, na vilevile kama ilivyofikiwa awali, na pia kutoelewana ama kutotolewa kwa fedha za kusimamia kupandishwa vyeo kwa viwango vya chini vya mishahara ndani ya miaka 10, wakizitaja kama sababu za kushiriki mgomo huo. Akizungumza na vyombo vya habari kwenye ukumbi wa chuo kikuu cha Machakos, katibu mkuu wa KUSU tawi la Machakos, Silvanus Mukai, amekariri kuwa chuo hicho kimefeli kutimiza ahadi ya kupandisha vyeo wafanyikazi 145 ambao vilevile wako kwenye mkataba.
Machakos University is an agitated lot. Our management has actually been lying to us for a very long time. And we've come here to tell them that enough is enough. And we are not going to back down or even relent on whatever we are doing here. This journey started a long time ago. 2016, they lied that they are going to promote us, which is the main grievance here. They have been lying about promotions since 2016. Then one morning wake up, then the promotions are not there. They just give a memo and then that is it. No one cares to explain anything. And then they keep quiet. Then come 2019, the same thing also happened again.
Kutoka Machakos twende Amu ambapo mpango wa serikali ya Rais William Ruto kutaka kuwatoza ushuru wamiliki wa nyumba za kukodisha umepingwa na wakazi wa kisiwa cha Amu katika kaunti ya Lamu. Wakazi hao wamehofia kuongezewa kodi ya kila mwezi na wamiliki wa nyumba hizo, ambapo wamesema itakuwa ni mzigo kwao kwani wengi hawana ajira. Wamesema kupanda kwa gharama ya maisha ni changamoto kubwa, wakitaka serikali kutafuta mbinu zingine za kuongeza mapato ya taifa.
Saa hii shule zimefunguliwa na hivyo hivyo kipato iko chini. Ukiangalia nyumba saa hii ni kama 3000, kile kipato chenye unapata mwezi katika mwezi hakifiki 3000. Sasa unaona hapo kuna changamoto, na pia shule saa hii zimefunguliwa, wanafunzi wanataka vitabu, wanataka uniform, viatu, unataka lishe pale nyumbani. Sasa maisha yanazidi kuwa magumu.
Inaniathiri upande wa chakula, pia inaniathiri upande wa kuwasomesha wanafunzi, hata mimi binafsi upande wa mavazi yangu.
Mambo ya manyumba hatukubaliani nao kwa sababu sahii maisha yenyewe is very dangerous. Yaani imekuwa mwanadamu kupata kipindi kimoya mkazi, kisha jemu chuchaji na nyumba zenyewe ambao sisi tunakaa wasi haki kwa serikali hiyo. Kama wameleta plani hiyo, sisi hatuna haja nao.
Na sisi je, wapangishaji tutafanya nini? Makazi ni haya, hakuna makazi, tumefungiwa pande zote, sisi hatuna makazi.
Ukiniongezea renti unanifanya maskini, nifanye nini? Nende kaibe? Sisi tunaweza kuwa wizi pia.
Naamka asubuhi naenda pwani, nafanya na maboti. Sasa ukiniongezea renti sitoweza kuwa na kipato cha kujimiliki mimi mwenyewe binafsi, mbali familia yangu, kwa sababu renti itakuwa kubwa.
Wanawake wa kijiji cha Kiratina eneo la Ruiru kaunti ya Kiambu wanalalamikia kero ya pombe haramu na kulaumu asasi za usalama kwa kutochukua hatua za kudhibiti swala hilo. Wanawake hao wanasema wamekerwa na namna pombe hiyo imewageuza wanaume kuwa bwege kwa kushindwa na majukumu yao ya kifamilia, wakitumia wakati mwingi kwenye maeneo ya ugemaji. Isitoshe, wanaume hao wanashindwa kuzikimu familia zao ikiwa ni pamoja na kulemewa kuwalipia karo ya shule watoto wao.
Wazee, vijana hao wanakunywa pombe, wanaenda kuwapiga wakiwaitisha chakula, na hakuna kazi hapa. Wazazi Masaa yote ni kulia kulia kulia, hakuna shida ingine huku, na tumekasirika, ndio tumesimama, tumetokea hapa tukiwa wamama.
Mtoto hata ukimuuliza utaenda shule, anasema hee, ataenda. Juu amezoea kwenda pale kwa nini, kwa stima, anakaa hapo, anakutwa na wanaume wanampea kitu, anawapeleka kwa nyumba zenye hazijamalizika, si ndio? Sasa unakuta watoto wetu hakuna kitu ingine wanaweza fanya ila kubeba tu mimba ya haraka, juu ya ile hataki kuchoka. Baba yake ni mlevi, mama yake tuseme ameshinda kwa leo akipiga kokoto, sasa amekuja amechoka, ataenda kutafuta mtoto hawe.
Mambo ya pombe inamaliza watoto wetu jameni. Hey, kwanza wamama wengi wamenilalamikia sana kwamba hii watu hawafiki nyumbani. Nyinyi mnaendaka wapi ndugu zangu? Eh? So tumekubaliana hivi. Sawa. County Commissioner, County Government waketi chini pamoja. Hatutaki pombe inauzwa kiholela. Haiwezekani ya kwamba kila kona na kila street iko mahali ya kuuza pombe. Mahali ya kuuza pombe itengenezwe na iwe ni mahali moja katika mahali kama kila constituency mahali moja.
Wakazi wa kijiji cha Umoja Ngong katika kaunti ya Kajiado wameeleza ghadhabu zao kuhusiana na tatizo la ukosefu wa maji ya kutosha. Misongamano mirefu ya watu na mitungi hushuhudiwa kwenye vyanzo vichache vya maji vilivyopo, ikiashiria dhiki wanayopitia. Wanalalamika kuwa kamati ya usambazaji ama usimamizi wa maji iliyobuniwa inafaa kuvunjwa kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake. Tatizo la maji katika kaunti ya Kajiado limekuwa donda sugu kwa wakazi hapa na pia wanabiashara. Ikiwa mikakati thabiti haitawekwa, uhaba wa maji utaendelea kuwasababishia dhiki wakazi wa eneo hili.
Ilete makaratasi kwa sababu wakisema sana na ni vizuri kutoa maoni.
Zamani tulikuwa tunaendea maji na mitungi huko kwa Wakava na ni mbali. Tushabeba mitungi tukitoka kwa Wakava kulete hapa. Bahati nzuri Saitoti hata wakati huu ni Saitoti, kama angekuwa hai hatungekuwa hapo tuko. Saitoti akakuja akatuchimbia maji na akatuambia ni ya watu wa kijiji hii. Tulipochimbiwa maji ndio ile komiti imechaguliwa. Unajua komiti wakija wanakuja na mipangilio yao, ikawa hawa wanakuja na njia yao, hawa wanakuja na njia yao. Sasa ikawa ni kama kupigana, na ndio tunataka uchaguzi wa wanakomiti ya maji.
Tulikuwa tumekuja kuangalia mambo ya maji yetu, kwa sababu hii maji yetu iko na shida tofauti. Kitu ya kwanza, MC mpya akichaguliwa lazima kuwe na komiti yake, lakini hii komiti ilichaguliwa, hatujawahi kuona komiti ingine mpya, bado ni komiti ya zamani. Kwa hivyo ndiposa tunataka hata sisi hawa wa komiti mpya imechaguliwa ya MC mpya, tukuwe na komiti ingine yetu mpya.
Mambo ya maji kwa hii kijiji, ningetaka kama maji ingeweza kufikia watu karibu, iwache kukuwa ni pointi hii moja, iwe maji inakaribia karibu na wananchi, ndio isiwe na milolongo mikubwa ya kuchota maji, juu watu wanaanzaga kuchota maji saa 9 usiku.
Watu wengi wametoa sababu zao kusema wangetaka new kamati, lakini sisi kama serikali ni lazima tufuate ile taratibu ziko za kuita mkutano, then hiyo current committee ilete i handover, ilete details zao before new elections, kwa sababu tukipata ofisi mpya na bado kuna vitu hazijakuwa clear, then itakuwa ni shida ya ile kamati ingine.
Muungano wa wamiliki wa maboti ya kitalii huko Watamu wamekanusha madai kwamba boti lililozama hivi majuzi na kusababisha vifo vya watu watatu lilikuwa limebeba abiria kupita kiasi. Wamiliki hao wanadai kuwa boti hiyo ina uwezo wa kubeba abiria 35 na siku hiyo ilikuwa na abiria 28 pamoja na manahodha wawili, ikiwa ni wazi kuwa haikuwa imejaa. Hadi sasa mtu mmoja bado hajapatikana tangu siku hiyo ya mkasa. Wakizungumza na wanahabari katika eneo la Blue Bay, wenye boti hao wamesema serikali ya kaunti haijawahi kuwatembelea tangu mkasa huo na wanastaajabishwa na ripoti waliotoa kwamba boti hiyo ilikuwa imebeba watu kupita kiasi.
Mimi ndio mwathiriwa wa ajali ya Watamu.
Boti yangu kulingana na Maritime inapakia wageni 35 include captains, lakini siku hiyo nilikuwa na wageni 28 including captain 30. Na tulipoenda Outside the Reef bahari ilikuwa shwari, lakini upepo ukatokea baadaye, boti ikazama. Sasa hakuna habari za kwamba ati wageni walizidi, na kulingana na rekodi ya KWS hatuwezi kuondoka bila ya ticket.
Tuna masikitiko kwa barua iliyotolewa na kaunti yetu ya Kilifi ya maelezo ambayo hayakuwa sahihi, kwa sababu boti yetu ya mwenzetu ya ndugu yetu ilikuwa ina abiria wa nje 15, yani watalii non-resident, na ilikuwa ina Kenyan citizen, sio ma-resident. Ma-resident ni watu wanaoishi hapa kwa kufanya kazi. Tulikuwa na Kenyan citizen 8 na watoto wa Kikenya 5 ambao wote ni watu 28, kujumlisha kapteni na crew wanakuwa watu 30, na capacity ya boti kupitia Kenya Maritime ilikuwa ni watu 35.
Yaliyopita yamepita, yametokea, ni kitu cha huzuni kwetu sote, ni mji mzima umesikitika kwa yaliyotokea, lakini haya yote haya ingilikuwa lau ingilikuwa kuna rescue boat hapa.
Baadhi ya maseneta wa muungano wa Kenya Kwanza wameshtumu mkutano wa hadhara ulioandaliwa hapo jana na viongozi wa upinzani wakiongozwa na Raila Odinga jijini Nairobi. Wa hivi punde kupinga madai hayo ya Odinga ni seneta wa Nyeri Wahome Wamatinga ambaye amezungumza na ripota wetu wa Pwani Tobias Chanji na alikuwa na haya ya kusema.
Tokeza kufuatia mkutano wa jana uliofanyika katika uwanja wa Kamukunji kule Nairobi, ambapo kiongozi wa upinzani Raila Odinga pamoja na viongozi wengine walisema kuwa hawataweza kuitambua serikali ya UDA chini ya Rais William Ruto. Na kwa sasa nipo naye seneta kutoka kaunti ya Nyeri ambaye ni Wahome Wamatinga, labda kugusia tu zaidi kuhusiana na hisia hizo na labda mkutano ambao ulikuwa katika kaunti ya Nairobi.
Asante sana kwa majina, ni Engineer Wahome Wamatinga, seneta wa kutoka Nyeri County. Ningetaka kusema jana tulisikiza kiongozi Raila Odinga akiongea. Matamshi yake ni ya kuhuzunisha sana, kwa sababu tunajua hiyo imekuwa ni tabia yake. Kila miaka 5 uchaguzi ukiisha, ajaribu kusukuma wale walioshinda ndio atengeneze serikali ya nusu mkate. Tungetaka kumwambia hivi, wakati ule umempita. Kama Raila angekuwa kiongozi, kama angekuwa nationalist kabisa, mtu ambaye amefikia kiwango chake na miaka ile anaye, tungetaka kusikia sasa akizungumzia mambo ambayo ni ya muhimu sana. Tungetaka kusikia anaongea mambo ya mazingira. Tunajua sana lile ziwa la kule Lake Victoria limekambwa sana na machafuko. Tungemtaka kumsikiza yeye kama ni nationalist akiongea mambo ambaye yatakuwa yana sustain kizazi kijapo. Na tunataka kumwambia hivi, sisi watu wa serikali ya Kenya Kwanza hatujajitayarisha kuingia kwa serikali ya nusu mkate. Na tungetaka kuambia Rais Ruto, in the likely unlikely event atamchukua Raila kwa nusu mkate, sisi tutapinga na tutapinga kwa vikali sana, kwa sababu tunajua wakati tulienda katika huo mpangilio wa nusu mkate handshake ya serikali ya Uhuru Kenyatta, tuliona mambo mengi yaliharibika. Hatutataka kurudi pale tulikuwa. Kwa hivyo tuambia Raila akubali alishindwa, na asikubali kushindwa sio mshindani. Wakati umefika sasa ni kushikanisha Wakenya, kufanyia Wakenya kazi, lakini kuambia watu waende kwa street kufanya demonstration, yale ni mambo ambayo yamepitwa na wakati.
Lakini mwenyewe pia katika mkutano huu amesema kuwa hana haja na handshake.
Vile ni kusema anasema, lakini alisema hivyo hata wakati wa Jubilee alikuwa amesema hivyo, hana haja. Na wakati wa Kibaki alisema vile vile. Tuamjua mbinu zake ni kujaribu kuleta matatizo, kujaribu kuleta shida. Wakenya saizi uchumi imewakamba sana, imekuwa ngumu, na anajua akisukuma hiyo laini itabidi aitwe ndio wakae chini. Tunataka kumwambia Ruto uendelee na mipango zake, sisi tuachie Raila, tutapambana na yeye vilivyo. Na tunataka kumwambia yale alifanya na Uhuru Kenyatta hatutakubali hata kamwe yafanyike.
Vile vile ameweza kukashifu baadhi ya sheria za serikali ya Kenya Kwanza, haswa masuala ya uchumi na ushuru.
Tuseme tumekuwa kwa serikali sasa muda wa miezi 4. Hakuna sheria hata moja tumetunga sheria mpya, isipokuwa ni hii tumepitisha juzi juzi ya IEBC kutengeneza tume ya uchaguzi wa IEBC. Hatujatunga sheria hata moja. Raila amekuwa kwa handshake wakiwa na Uhuru Kenyatta. Yale mambo yanayokashifu angekuwa na muda mzuri wa kufanya, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ndani ya serikali. Kwa hivyo asije kutueleza sasa tumekuwa miezi 4 ati sasa ndiye anakashifu yale mambo yako ama yale milengo yetu kwa Kenya Kwanza. Tunataka kumwambia Awe kiongozi imara na akubali walishindwa wakiwa na uhuru na apumzike, aone tukifanya kazi.
Mwisho kabisa, labda utazungumziaje swala la kuwa madai kuwa mataifa ya kigeni yaliweza kuingilia uchaguzi mkuu uliopita?
Tuseme Raila ukweli alikuwa kwa serikali, walikuwa kwa handshake, walikuwa wanasema wako na deep state. Alikuwa anafikiria hamna uwezekano yeye atashindwa, lakini sisi tulikuwa na raia, tulikuwa na Mungu na maombi na tukaweza kuibuka na ushindi. Akubali na aendelee sasa, yeye ni kiongozi wa upinzani, na ndiposa president anasema atengeneze ofisi ya official opposition, leader of opposition, ndio wale wameshindwa wanaweza kupata nafasi ya kufanya kazi, lakini Raila akubali alishindwa uchaguzi fair and square.
Asante kwa muda wako mheshimiwa, na kutakia kila laheri. Na amekuwa ni seneta wa kaunti ya Nyeri ambaye ni Wahome Wamatinga akigusia tu madai ya jana ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuhusiana na serikali ya sasa ya William Ruto. Kwako studio.
Na tatizo la wasichana waliobalehe kukosa vitambaa vya kujistiri wakati wa hedhi ama sodo limeendelea kuwa kubwa kote barani Afrika. Hata hivyo, kumekuwepo na juhudi za mashirika mbalimbali kukabiliana na changamoto hiyo. Tazama taarifa ifuatayo iliyoandaliwa na wenzetu kutoka VOA.
Ile leso ya mami yenye ifanya ama ile yako.
Abigail Kavitu ni mwanzilishi wa harakati za kutengeza sodo kwa jina On the Dot. Ni mhanga wa tatizo la mimba za utotoni. Alipata mimba akiwa shule ya upili. Hapa anawaelimisha vijana jinsi ya kutengeza sodo, mfano wa hizi kutoka kampuni moja Uganda. Abigail anasema hangependa kuona kijana mwingine akipitia matatizo aliyoyaona, na sasa anawapa wasichana suluhu ya dharura wanapokuwa hawana sodo za kujistiri.
Personally nilipata ujauzito nikiwa high school form 3. So because of some lack of essential things kama pads, sabuni, nini nini. So nilikuwa na mtu hapo alikuwa akiniletea hizo stuff zote. Mwisho wa siku nikapata ujauzito. Mwanangu sasa yuko miaka 6. So hiyo struggle ya kuwa najaribu kuwa responsible mother haingetokea. Maanake sasa hivi ukiangalia economy imekuwa mbaya, niko na mtoto nafaa kumwangalia, kazi zenyewe si stable. So inabidi nijaribu kupeana na saa huku nyuma wasichana wengine wasije wakawa kama mimi.
Abigail anahimiza serikali kuhakikisha wasichana wanapata sodo kwa gharama ya chini.
Tunataka hizi pads zishukishwe bei ama zitolewe hiyo tax, maanake it is becoming so inconvenience for us girls. Inabidi sasa tuende kwenye vitambaa tena, maanake hatuwezi zi afford. So zikipunguzwa bei ama zipewane sawasawa na zile condom, ama kuna wakati walikuwa wakileta government kwa shule, siku hizi haziletwi tena kwa shule. Sijui nini ili happen hapo katikati.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Na chama cha ushirika cha Embu cha Winners Sacco kimeripotiwa kunawiri licha ya changamoto. Akizungumza wakati wa mkutano mkuu wa mwaka, katibu mkuu wa KNUT Tawi la Embu Josephat Kathumi alisema licha ya changamoto zilizoshuhudiwa kutokana na kiangazi, chama hicho kimepiga hatua nzuri. Ushirika huo wa Winners Sacco ulioanzishwa na walimu ndio mkubwa zaidi Embu na wafanyikazi wengi wa kaunti pia wamejiunga. Gavana wa Embu Cecily Mbarire pia alihudhuria mkutano huo.
See, money we had in the bank went down from 837 to 469. And trade receivable, hiyo ni ile pesa tukuwa tumelipwa. That was because the TSC check was not paid by the end of the year, but I can confirm to you it was paid by January.
And I have come because I am a strong believer in the cooperative movement. I've come because I'm also a member of a SACCO. And the chairman, listening to this bank and the amount of dividends you're paying your members, I am now very persuaded to join Winners SACCO as a member.
You see, the Winners Sacco has come from very far. It was started by teachers. Now it has even extended to other members of our families. Mr. Kithanju and your board and your CEO, congratulations for the good work that you are doing.
And let me tell you, whatever you are doing today will even translate to your families.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi kutamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri.